Watu wengi ambao wanajitosa katika biashara ndogo. Hapo awali ulikuwa umesema kwamba biashara ndogo ndo ina big risk.
Ndio, naam.
Watu wengi hujitayarisha kweli kwa realities ambazo huenda ikatokea?
Ndio nasema hapa inakuwaga ni sasa hiyo advice. Unapata kwa hii tuseme leo umeuza hizo smokie, faida yako ni shilingi 400, tunapeana mfano shilingi 400, lakini unapata hii shilingi 400 huwezi hata save hiyo 200 ama unataka kutumia yote, ndio kesho nayo unasema kesho bado itajitegemea. So ni ile cash ya saving. Kama ulikuwa unatumia tuseme tupatiane hii gari za usafirishaji kama transport, unaweza kuwa tunasema hapa nilikuwa natumia shilingi 100 nikitoka kazi saa 2, so unaweza extend kidogo nitoke saa 3 niweze kulipa shilingi 50. So hiyo cash of saving ama kureduce zile expenses ndio tunafaa hata huyu mtu wa chini aanze kujua. Ni lazima ujue kuna kesho. Na sasa hiyo reality ya kukuhit, unaweza sikia, unaweza sema mimi nimejitayarisha hivi, hata kama hii biashara yangu leo watu hata nini, nilikuwa nime save kwa hizo siku kadhaa, ninunue stock bado niendeleze. Naam.
Umetaja swala mzuri sana kuhusiana na swala la culture of saving. Mwanabiashara anafaa kuzingatia nini? Tuseme labda mimi sina biashara kwa sasa, nataka kuanzisha biashara, nataka nikuwe na save kwa siku shilingi 100.
Naam.
Nafaa kuzingatia nini ndiposa nianzishe ile biashara?
Kuna kitu moja tulisema una reduce kinaitwa expenses.
Oh, expenses.
Expenses zako lazima ukae chini useme kama mimi natumia kwa transport natumia shilingi 100 kulingana na hii masaa. Hata ukiangalia transport ya Kenya masaa ndio husema hudetermine bei. Kama unasema unakujaga kazi saa 1 na saa 1 nauli ni tuseme tupane mfano ni 150, but lakini ukiingia kama 6 unapata nauli nayo ni shilingi 100. Unaingia kwa hiyo masaa juu hakuna kitu unapoteza. Ukiangalia hizo mahali unakula chakula, tuseme unakula chakula ya 100, unapata kuna mahali unakula chakula ya 50. So hiyo ni culture of saving, una reduce your expenses ndio ubaki na ile kitu utawekeza.
Utawekeza.
Yeah.
Na hilo ndo swala ambalo watu wengi wana miss sana. Tinega Damsel, wewe ni mwana